Geoffrey Pinda hakujiteua, ameteuliwa na kamati kuu na halmashauri kuu ya CCM. Na nawaambia sasa, kama wale ndio wameteua, ndio wenye chama, hakuna haja ya kuulizana sisi, mpeni kula.
Hata kama tunatawaliwa na wenyeviti wa serikali za mitaa ambao walipita kwenye kura ya viti maalum ambayo haikushirikisha jamii kuwachagua, kwa kawajense nzima, kwa mitaa yenu yote mlionayo, kwa mujibu wa sheria hawana sifa ya kuwa wenyeviti wa vitongoji wala wa mitaa. Sifa ya kwanza ya kiongozi yoyote wa serikali ya mtaa, kwanza anatakiwa asome mapato na matumizi ya mtaa wake mara tatu kwa mwaka. Kuna mtaa hata mmoja umeshawasomea mapato na matumizi? Au hata hiyo lugha hamuielewi? Mapato na matumizi mnayajua? Yaani mapato na matumizi yanayotokana na ushuru mbalimbali, vyanzo mbalimbali na ruzuku inayotoka halmashauri kuu kwa maana ya manispaa kwa mkurugenzi, wanatakiwa wasome mapato yao kila baada ya miezi mitatu. Tuna shilingi kadhaa. Nyinyi wananchi ndio mnapanga matumizi ya hizo fedha.
Unamtoza 20,000 mama ntilie, mtaji wake amekwenda kuchukua vikoba, amekwenda kuchukua sakosi, aje apike chakula cha 50,000 arudishe alikokopa. Unamtoza 20,000, kama sio laana ni nini? Tunaambia Chama cha Mapinduzi kimelaaniwa, na CCM bila dola ni wepesi kama karatasi.
Nimetumwa na kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuja kufanya sensa ya wanachama katika jimbo la Mpanda mjini. Jimbo la Mpanda mjini lina wapiga kura 245,394. Sasa kwa wale wanaosema siasa ni science, yaani huwezi kwenda kwenye uchaguzi bila kujua una mtaji kiasi gani. Kwa maana hiyo basi, ninaomba ya kwamba mnipe ushirikiano tunapofanya sensa ya kwamba tunasajili wanachama wajiunge na Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Chadema, CCM, ACT na vyama vingine ni taasisi za kikatiba, ni taasisi za kikatiba ambazo kazi yake ni kufanya siasa. Sasa ni taasisi zinazotajwa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi yake kuu ni kuongea na Watanzania kupitia mikutano ya hadhara kama hapa. Mtawala mmoja hapo katikati amepita, alijaribu kuikanyaga katiba kwa makusudi, akazuia mikutano ya hadhara ambao ndio jukumu pekee na ndio mawasiliano pekee ya vyama vya siasa na Watanzania. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, kupitia jukwaa hili na majukwaa mengine yatakayofuata, tunawaomba mtuunge mkono kama chama cha siasa. Nimeona nilianzia hilo nitalisahau. Kuna kitu kinaitwa 255 ambao juzi waheshimiwa viongozi wetu wa kitaifa wamezindua. 255 ni utambulisho wa nchi kimataifa, ni namba ya utambulisho. Ndio maana ukitaka namba yako ukibonyeza, uwe Tigo, uwe Voda au mtandao wowote, unaanza na alama ya kujumlisha 255. Wakenya wanatumia 2 jumlisha 254. Wamarekani wanatumia alama ya kujumlisha 1. Wachina wanatumia alama ya kujumlisha 86. Sisi kama Watanzania tunatumia alama ya 2, alama ya kujumlisha 255. Sasa kwenye operation maalum ya kuwaomba Watanzania watuunge mkono kama chama cha siasa kwa kujiunga na chama chetu, kujisajili kwa maana ya kuwa wanachama, tumeamua kutumia hiyo kodi ya nchi kama kielelezo cha Utanzania wetu. Tunawaomba mtuunge mkono, jiungeni na chama chetu.
Ndugu zangu wanakawajense, wakati amesimama mwenyekiti wa kata hapa Mheshimiwa Eliza ameelezea matatizo mbalimbali ikiwemo mgambo kupiga watu, si uongozi wa sungusungu, si ulinzi shirikishi, wanawaburuza na kuwapiga na kuwatandika watu hapa, utawala mbovu na kila aina. Ndugu zangu, haya masuala ya kujilinda, sijui nianzie kusema nini. Hii dunia ina utawala unaitwa utawala wa demokrasia. Unaposema demokrasia, maana yake ndio unapewa fursa wewe mwananchi kumiliki madaraka ya utawala kwenye nchi. Demokrasia hiyo ni jina, tuseme ni neno la Kiyunani la kale ambalo linasemeka kama demon and grassnot. Maana yake ni utawala wa watu, na sauti peke yake ni kupitia uchaguzi, kupitia vyama vya siasa kwa mujibu wa katiba yetu ambao haitambui mgombea binafsi. Kwa hiyo njia peke yake ya kuyaondoa madhila kama hayo ya uonevu, njia peke yake ambapo utachagua mtu atakaye kusimamia, uwe na sauti yako kwenye utawala, kwa sababu masuala kama hayo ya kupigwa alitakiwa yazuie diwani, ayazuie mbunge. Sasa mbunge kaka anaenda kukaa na wahalifu wanaokupiga, ni nani atakuzuia? Ni nani atakusimamia? Ni nani ataisimamia sauti yako? Kwa bahati mbaya sana, kama taifa hatuna viongozi halali wa kuchaguliwa wanaotuongoza kwa sasa. Wenzangu wamesema.
Zahanati hapa kwetu kwa kweli hatuna.
I come for you.